Kundi la wafanyabiashara ya usafiri wa pikipiki maarufu bodaboda wilaya Ilemela wamepokea msaada wa barakoa na vitakasa mikono yani sanitizers kutoka kwa mbunge wa Ilemela Dr. Angeline Mabula, ambaye pia ameihusisha ofisi ya mganga mkuu pamoja na wadau wengine ikiwemo The Angeline Foundation. Azma ya mgao huu ni kuhakikisha Watanzania wote wanakuwa na afya njema, lakini pia kuunga mkono jitihada za serikali katika vita dhidi ya magonjwa yanayokabili jamii.
Mimi zoezi hili nimelianza muda mrefu na sasa leo nina kundi la bodaboda, lakini nitaendelea. Bado kuna makundi mengine masokoni kule wanahitaji, na shule karibu zinafunguliwa nao watahitaji, kwa sababu zoezi hili ni endelevu. Ndugu zangu, azma yangu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na Watanzania wote wenye afya bora, Watanzania wote wanaojali afya zao, lakini tukiungana na serikali pale ambapo inatuelekeza. Janga hili limekuja sio jipya. Kuna magonjwa mengine ambayo yamekuja. Tulikuwa na ukimwi upo unaendelea, lakini kasi yake imepungua kwa sababu ya kurudia rudia kuwakumbusha watu, kuwapa elimu. Malaria ipo inaua, presha ipo inaua, tena pengine inaua zaidi. Lakini watu tumekuwa na ugonjwa zaidi sasa. Huu wa korona umekuwa na hofu zaidi. Matokeo yake wengi wanakufa kwa hofu hata kabla hajapata korona, kwa sababu wengi wanadhani ukishapata ataki kidogo tu, labda unakohoa au na nini, tayari ni korona, mawazo yanamjia. Niwaombe sana, kwa sababu tuna uwakilishi, ulizeni kila swali mnalolijua. La msingi ambalo serikali inasisitiza kila siku ni kufuatilia yale yote wanayoelekeza wataalamu ili tuweze kujikinga, kwa sababu huu utakuwa ni mwendelezo wa kuwa pia katika hali ya usafi ili kutokuwa na maradhi au maambukizi ya baadaye. Korona inaweza ikapita, lakini tukajikuta tumeshakuwa na mazoea ya kunawa, ya kutakasa mikono, ukajikuta unakinga na mambo mengine. Kwa hiyo hili janga lisitutie hofu tukashindwa, na ndio maana hatuna budi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mheshimiwa Rais amesema hakuna mtu kufungiwa ndani, lazima tufanye kazi. Hapa tulipo tunaongea, najua tunawachelewesha kwenye kazi zenu, lakini la msingi ni kuelewa kwa nini tuko hapa. Na mimi nimeshukuru kwamba mmeweza kuja kutoka kanda zote sita ambazo ziko hapa, kanda tano, na wote mmekuja kwa uwakilishi. Hata kama zitapungua, basi tutaona namna nyingine ya kuweza kusaidiana, kwa sababu najua idadi ni kubwa, lakini kwa kuanzia ni hivyo ambavyo tumeleta barakoa 1500, tumeleta sanitizer ziko katoni 6, pamoja na sabuni pia ziko katoni 6. Kwa cha msingi tunachotakiwa ni kuzingatia yale tunayoambiwa.
Godfrey Mzava ni afisa tarafa wilaya Ilemela ambaye hapa ameiwakilisha ofisi ya mkuu wa wilaya Ilemela.
Ni jitihada kubwa ambazo anazifanya za kuhakikisha kwamba wananchi, yeye kama mwakilishi, wananchi wanaendelea kuwa salama. Kwa hiyo katika kipindi hiki, kama nilivyosema pale awali, katika jambo ambalo ni la msingi na la kupewa kipaumbele pamoja na mambo mengine ni kuchukua tahadhari ili tuwe salama, afya zetu na uhai wetu uendelee kubaki pale, kama ambavyo Mheshimiwa Rais anaendelea kutuelekeza kila siku ya kwamba tuendelee kufanya kazi, tusiogope, tusiwe na wasiwasi, lakini tuchukue tahadhari ili kuhakikisha kwamba ugonjwa huu hauenei katika maeneo yetu, na hali tunaambiwa inaendelea kuwa nzuri. Kwa hiyo namna hii ambavyo tunaendelea kuwa tayari na kuchukua tahadhari ndivyo ambavyo tunaendelea kuwa salama.
Huu ni mwendelezo kama anavyosema hapa diwani wa kata ya Buswelu Bi Sara Ng'wani.
Leo Mheshimiwa mbunge amekuja kutupatia vifaa ambavyo vitalinda afya yetu, na hii ni mwendelezo. Kama mnakumbuka, kata ya Buswelu, Mheshimiwa mbunge tulifanya hili zoezi, tukatoa sabuni, tukatoa ndoo na tukatoa barakoa kwa ajili ya mfano, na tuliwaambia kwamba tunawapa hizi barakoa kwa mfano, abiria akija muonyeshe, mwambie vaa barakoa, si ndio watu wa Buswelu? Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, nikushukuru sana kwa jitihada hizi ambazo umezionyesha kwa kufanya hili zoezi kwa wilaya yetu yote ya Ilemela.
Mratibu shughuli elimu ya afya manispaa ya Ilemela Bi Rose Nyembele anasema bado suala la elimu barakoa ni tatizo, huku madereva wa usafiri huu wa pikipiki maarufu bodaboda nao wakizungumzia changamoto na shukrani kwa mgao huu.
Kwa majina naitwa Rose Nyemele, ninaratibu shughuli za elimu ya afya manispaa ya Ilemela. Changamoto ambazo tunaziona sana sana ni uvaaji wa barakoa ambao hauko sahihi. Nafikiri ni kwa ajili ya ile watu kupuuza tu, kwa sababu watu wanaelewa na wanaelewa ni jinsi gani ya kujikinga, ila tabia ya mwanadamu kuibadilisha inachukua.
Kwa jina naitwa Nuru Abdu Mombe, ni mwenyekiti wa kanda ya Kirumba Kitangiri Nyamanoro. Kwenye upande wa pikipiki, changamoto kabla ya hizi barakoa kugawiwa ilikuwa ipo ni shida sana kuwaelimisha vijana wetu namna ya kuvaa na kujikinga. Lakini baada ya elimu kwenda mbele, kuelimishwa na wadau na wataalamu wa afya, ili zoezi kwa sasa wamelipokea vizuri. Tayari kwenye vituo karibuni na vituo 87, kila kituo kuna ndoo na sanitizer.
Majina yangu naitwa Mchungaji Peter Martin Bondera, natokea hapa Busweru. Kwa ujio huu wa Mheshimiwa Mbunge na naibu waziri, tunashukuru sana kwa sababu tulikuwa na changamoto, kwa sababu najua hizi barakoa zinatumika kwa muda mdogo na kutupwa. Kwa hiyo ilikuwa ni gharama sana na namna ya kuzipata, halafu na namna unavyoenda, kwa sababu sisi tunabeba abiria kila eneo, tunaingia sokoni, tunaingia mjini, tunaingia kila eneo, hata kijijini unafika, kwa sababu tunasafirisha. Sasa nikiwa kama afisa usafirishaji, tunashukuru kwa sababu changamoto moja ametupunguzia hii ya kutupatia hizi sanitizer na pamoja na barakoa, kwa sababu zitatuzuia namna tutakavyokuwa tukiongea na wateja wetu ana kwa ana. Hata tutakapokuwa tukiwaendesha watakuwa na amani kwamba aliyemchukua au anayemsafirisha ana uhakika kwamba amejikinga na ana uhakika anapokwenda atakuwa salama, hata akirudi majumbani au na sisi tukirudi majumbani mwetu tutakuwa salama, kwa sababu na sisi tulikuwa na wakati mwingine unapata wasiwasi, na wakati mwingine unapata wasiwasi kwamba pengine mtu umeongea naye, kwa sababu unajua huu ugonjwa hauonekani kwa macho, ni Mungu tu ndiye anayetukinga.
Hili ni zoezi endelevu kwa makundi mbalimbali ambayo nayo yatafikiwa kwa kupewa msaada huu ambao unalenga tahadhari dhidi ya virusi vya ugonjwa wa korona.